Hakupewa juu ni mtu wa kutoka kwa miraa. Huyu amepewa nafasi juu ya masomo na ni mtu anahitimu na ni mtu anafaa kuongoza Kenya. Na kiti ya deputy president haihitaji kura. Kiti ya deputy president inahitaji mtu ambaye atasaidia rais kufikisha Kenya pahali inaenda. Na ndio unaona Kindiki yeye hata nyumbani hajarudi. Leo hii Gachagua alikuwa nyumbani, bwana Junet. Nyinyi mnatumiwa pesa hapo na hamujui. Pesa mingi ile mnakula ni ya Uhuru, ndio mharibu serikali. Sasa hii Gachagua ako hapo Meru, hata yeye anashindwa na turnout ile watu wanatoka. Wale wanatoka ni vijana kumuimbia, wapiga kura hakuna. Watu wanajua Mount Kenya East tuko na Kithure Kindiki. Kitu ingine naweza ambia Kindiki na Mheshimiwa William Ruto, mimi maombi yangu rudisheni Kinoti apate haki yake. Former DCI arudi kwa ofisi yake, hata si hii ya DCI, hii hawezi rudi hii. Hii iko na Mohamed. Leo nimechelewa ndio nilikuwa nafanya 1 2 3, nilikuwa na tukazi kidogo, lakini nimechelewa. Nimeingia kwa ofisi kwa sababu ya mambo ile nimeona watu wana Standard na KTN. Na KTN nataka mu apologize kwa sababu hiyo ujinga mko naye na Standard. Hizi gazeti gani hii inakaa kila siku inaandika vitu? Yaani Ruto anaweza wachana na Kindiki. Lakini nataka kuambia Kindiki asanti kujua kuna watu unafinya. Hapa kwa mlima mlituambia Kindiki hana kura. Kwa nini sasa mnakaa mkiandika tu mambo fake? Kama hana kura, kwa nini mnafuatilia hivi? Kama Kindiki hana maana, kwa nini anaongelewa? Na niulize Wakenya kusema ukweli na si madharau. Huyu Kindiki ameumbwa maumbile yake, yeye hajui kutusi mtu na yeye ni mtu wa kusikiza. Wacha Ruto. Kindiki hata wazee wa nyumbani pale wakimwambia kitu, wacha vile ni deputy president, apinganangi. Apinganangi. Hata mimi mwenyewe na ni mlemavu, chama ni wa illiterate. Namwambianga hii itakuwa hivi, ananisikiza tu. Yaani yeye ameumbwa mtu wa kunyenyekea. Na hii Kenya ilikuwa inataka mtu wa kunyenyekea. Hii Kenya haikuwa inataka mtu wa kiburi kama Gachagua. Alafu watu, kuna kitu, Junet ni rafiki yangu. Kumbe Junet umekula pesa mpaka umechanganyikiwa. Wewe ukumbuki Oparanya almost aachane na serikali ya Ruto juzi. Sasa amekuja hapo kuwadanganya ati apewe kiti ya deputy president. Nani anaweza pea sura kama hiyo? Hiyo picha nani anaweza iweka akisema ni deputy? Hata wewe Junet bwana, hai. Hata wakati ulikuwa unaongea kuhusu John nilikuwa nakusikiza. Sasa huyu ni wachichana, ataoa tuchichana tundogo twa shule ama ni Kenya ataongoza na wewe Junet bwana? Ah, wacha ni kutufanyiza kazi za ufala. Hii watu wa ODM, na nataka kuambia Ruto, hao hata wapige kelele wachana nao. Mimi nilikuwa na wewe, wewe president, na mimi tumekula githeri tukisupport Raila. Hawa watu wa Raila usiwaone hata kura hawajaambia watu wachukue. Saa hii wanaongea kama Raila mwenyewe alikuwa analalamika na turnout yenu na vile mnafanya kazi. Huyu huyu Junet anasema deputy president alishindwa hata kusimamia agent wasimamie kura za Raila. Saa hiyo weakness ndio mnataka kuletea Ruto. Alafu huyu Kindiki unadharau my friend Junet. Hakupewa hiyo kiti juu ya kuwa mtu wa kuuza ngamia ama ni hakupewa juu ni mtu wa kutoka kwa miraa. Huyu amepewa nafasi juu ya masomo na ni mtu anahitimu na ni mtu anafaa kuongoza Kenya. Na kiti ya deputy president haihitaji kura. Kiti ya deputy president inahitaji mtu ambaye atasaidia rais kufikisha Kenya pahali inaenda. Na ndio unaona Kindiki yeye hata nyumbani hajarudi. Leo hii Gachagua alikuwa nyumbani, bwana Junet. Nyinyi mnatumiwa pesa hapo na hamujui. Pesa mingi ile mnakula ni ya Uhuru, ndio mharibu serikali. Sasa hii Gachagua ako hapo Meru, hata yeye anashindwa na turnout ile watu wanatoka. Wale wanatoka ni vijana kumuimbia, wapiga kura hakuna. Watu wanajua Mount Kenya East tuko na Kithure Kindiki. Kitu ingine naweza ambia Kindiki na Mheshimiwa William Ruto, Mimi maombi yangu, rudisheni Kinoti apate haki yake. Former DCI arudi kwa ofisi yake, hata si hii ya DCI, hii hawezi rudi hii. Hii iko na Mohamed, iko na Mohamed. Hiyo tunaamini amini akae hapo. Lakini ofisi ile alipewa, ile rais wewe ulimpea, hiyo barua iendelee, aendelee kufanya kazi mpaka aende retire. Hiyo ni command. Command kutoka kwa chairman wa my illiterate. Number 2, NCIC. Wachaneni na Duale tafadhali. Na nataka kuambia Duale, ukiongea ukweli, mtu amesimama amesema Wasomali ni Al-Shabaab, na wewe ukasema na wao ni hyena. Hyena ni mnyama analipwa kuenda kuonekana hapa msituni. Ukienda museum unalipa pesa ndio uone hyena. Nataka naye wale NCIC watuambie ni wapi wamewahi sikia Al-Shabaab wako, Wakenya waende wakaone. Kwa hivyo Gachagua kama anatusi Duale, Duale akijibu siku moja hivi, kila mtu anaongea Duale aresign. Kwani wewe ndio ulimpea ndiye aresign? Alafu kuna ujinga mnaongea hapa, Duale alipea Ruto 7000. Kama si hiyo 7000, saa hii Garissa wapi watu wafungaji wangekuwa na kura 500,000? Hivyo hivyo walipea Ruto yote, hivyo hivyo ndio watampea. Kwa hivyo nataka kuambia Duale kitu hautafanya. Usiogope watu, my friend. Hii serikali tutaichunga. Mkitusi Ruto tunawatusi. Hakuna wenye mdomo yao imefungwa. Na nyinyi sio special. Hakuna watu special hapa. Kama nyinyi mumeamua ni matusi, tunaenda na hiyo. Na ndio naambia Duale, NCIC hapo tutakuwa Gachagua akiitwa. Kwa sababu yeye ndiye alianza hii vita. Na wao ukiitwa, sisi tunakupeleka. Kama Gachagua haendi, hata wewe huendi. Hakuna mwenye alitahiri mwingine hakutahiri bwana. Sisi sote tumetahiri. Hata walemavu. Duale tosha. Kuna kupembeleza. Punda mteremko. Na serikali ya William Ruto na Kithure Kindiki, tuko two term. Kuna tumuntu hapa tunaandika tumeseji, unaenda kwa tungazeti, Kithure Kindiki haonekani kama mtu. Nataka kukuambia Gachagua, my friend, urafiki ya Kithure na Ruto mahali imetoka si juu ya siasa. Na uaminifu wa Kithure Kindiki, enda ucompare na Ruto, na Kibaki. Asanteni, mimi nachunga serikali ya William Samoei Ruto. Na hiyo tumuntu tunaandika vitisho, sisi ndio tunajua vitisho. Wacha siasa ifunguliwe. Rais, tufungulie. President, fungua jukwaa tuonyeshe hawa mafala. Hawa mafalale fucking mabullshit. Duale tosha. Twende kazi.